Guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, Team Strong, ukipatana na hii video tafadhali make sure umeshare kama vile mnashareanga zile zingine and nita appreciate sana na Mungu awabariki. So guys, huyu msichana mnaona hapa anaitwa Sabina Kerubo. Sabina Kerubo alikuja Saudi last year mwezi wa nne. Nitaweka jina ya ofisi yake hapa na namba yao ya simu. Alikuja Saudi last year mwezi wa nne, akafanya kazi vizuri. Ilipofika November last year, boss wake ikawa anamforce aoleke na kijana wake. Boss wake akaanza kumwambia Sabina hakubali aoleke na kijana wake ambaye si kijana ako sawa, ni disable. Manake ukiona Mwarabu anakuforce uoleke na mtu wao, kuna sababu kubwa sana, like kuna sababu kwa nini wanataka akae kwa hiyo mboma. So vile msichana alikataa kutoka last year November till today hajalipwa, hajakuwa akituma pesa nyumbani, amekuwa akitishiwa kwa ile nyumba na hawamwachilii kutoka, na pia amefungiwa in a way that haezi toroka. Wanamforce aoleke na kijana, vile amekataa wamemfungia na hawamlipi. Kutoka Novemba hajatuma pesa nyumbani, sababu tu ya kukataa kuoleka na kijana wa boss. And guys, tunajuanga kitu moja, ukiona Mwarabu anakuforce uoleke kwao ama like anataka ukuwe that through na wanaume wao, ni kumaanisha wanaume si wazuri, ni kumaanisha ni mtu ako na kasoro zake, like ni mtu anajua kabisa kabisa huyu hawezi pata pipi huku kwao. Ni mtu cause tunajua hawa watu wanaoananga sana sana ma cousins, wanakubalianga kuoana ma family families families hivyo. So ikifika eti wanakubali maid aolewe na kijana ama wana force maid aolewe na kijana, ni kumaanisha kuna sababu. Kuna sababu kwa nini wanataka aoleke. Kitu ya kwanza, huyo kijana ni disable, ni hawa watoto wa abnormal like abnormal tu, mnajua watoto wenye wanazaliwangwa huku, mnajua familia nyingi like all families, family zote za Saudi ziko na hawa watoto special kids, eh? Hata niwaite special kids. Mnajua hizo familia like familia zote ziko na hao special kids, wako kwa kila familia. So boss wa huyu Sabina ana force Sabina aoleke na kijana wake ambaye ni special, ni disabled kabisa, like hawa kumwaga mate, mnawaelewa wenye tunafanya kazi huku kwa hizi nyumba za Waarabu. Mtu anafosiwa aoleke na huyo mwanaume disable wa hiyo familia, hawa kumwaga mate, mtu anaweza kugonga like anytime. In short, wanataka huyu msichana aoleke akuwe maid, akuwe like yes, wanamdanganya ni kuoleka, but atakuwa maid permanent wa kuangalia huyu mwanaume, kumpelekanga choo, kumtoa pampers, kumfanyia mambo zote. Wanataka aolewe kwa hiyo nyumba kama permanent maid mwenye hata waitoka kwa hiyo nyumba. And ofisi ikiambiwa wanasema ni uongo, msichana anadanganya. Ofisi ya Kenya, ofisi ya Saudi ikiambiwa pia, ofisi ya Saudi wakati mwingine kama ofisi ya Kenya imekataa kukujibu, ya Saudi pia huwa inapuuza maneno, like wanakataa kujibu simu za msichana, wamekataa kwenda kumwangalia kabisa, iko tu hivyo na msichana amefungiwa, haezi sema atatoroka. So guys, ukipata na hii video make sure you share. Nataka ifikie agent, cause nitaanika namba yake hapa na nitaanika jina, and we want this lady to be taken back to Kenya, haruhusiwe kurudi nyumbani, manake haezi kaa pale anafanya kazi for free na halipwi, kisa na maana amekataa kuoleka. Then anatishiwa kabisa, wanamtishia, wanamwambia asipooleka na huyo kijana hatatoka kwa hiyo nyumba akiwa uhai. So guys, lakini sijui kwa nini hawa watu wanakutendeanga unyama hivi. I don't know kwa nini wanaonanga ni kama sisi si binadamu. Sielewi kwa nini, but Mungu amulinde, si ndio? Sijui kwa nini wanaonanga ni kama sisi hatu feel the pain, like watu wanaonanga ni kama sisi si wanadamu normal. Imagine mtu umeacha watoto wako Kenya guys, umekuja kutafutia watoto wako and then haulipwi, unafosiwa uoleke. Like guys, hawa watu wanatubebanga aje? Eh? Na si ati ni mahali utaoleka ukuwe sawa, ni ile utaoleka ni kama umejiuza permanently. Like ukikubali kuoleka pale ni ile umejiuza kabisa, we ni maid Umejiajiri permanently that way ni maid wa kuangalianga huyo mtu disabled. Ni wewe kumpeleka choo, ni wewe kumbadilisha nguo, ni wewe kumfanyia vitu zote, ni wewe kumwosha like for the rest of your life. And then mama ako na watoto. Mm. Sijui kwa nini hawa watu kuwa heartless hivyo sometimes. Sijui kwa nini. Manake wamekataa kuachilia huyo msichana kabisa, wamekataa na hawamlipi from November last year till today, hawamlipi. Watoto wake hawajaenda shule. Mm. Ako tu pale. Alafu maagent wetu wa Kenya wanatuangushanga pakubwa sana. Mtu unakuja huku uko na shida, you complain and yet haupati usaidizi kutoka kwa maagent, na walikula pesa yako. Manake maagent wangekuwa na like, wangekuwa wanaongea ama wangekuwa na say, hatungekuwa tunapitia mambo zingine tunapitia. Msichana kama huyu angekuwa anafosiwa kuoleka, na si eti ni ile kuoleka wanasema eti wakuje Kenya aoleke familia yao ukiona. Hapana, ni ile wanamforce akubali aoleke, akuwe Muislamu na aoleke. Wao watamfanyia tu harusi za kivyao hapo, hakuna mzazi huyu msichana atakuwa hapo. Mm. Hiyo si ni mbaya. Tumwombee sana, and if utaona hii video make sure you share the video. Namba ya agency yake nitaiweka hapa chini na jina. If maybe you know the owner of the agency, mwambie tafadhali ajaribu vile atasaidia huyu msichana, manake msichana mwenyewe amepiga simu hajibiwi, amepiga simu ako blocked na ako kwa shida. Sasa inabidi tuanike hii namba ndo msichana aweze kusaidika. In case utaona hii video, you know the agency, make sure ume waambie wasaidie Sabina Kerubo aweze kutoka Saudi Arabia kwa huyu boss anamforce aoleke. Kama unajua huyu agent utapata hii video, call the agency wasaidie mwanamke, si ndio? Tuone kama atarudi Kenya akiwa mzima, manake watoto wake wanamtarajia, wanamngojea. Na ni vibaya sana kuona mtu huku anateswa just because amekataa kuoleka. Guys, ni painful sana. So guys, thank you so much for watching, and if pia unaweza saidia the situation, please utachukua namba hapo, mimi namba yangu iko all over, utachukua namba utanitafuta, ama pia uende kwa TikTok Susan Elian, unaweza ni DM, na pia kama uko Kenya unaweza fikia hii agency ya huyu msichana, tafadhali do so aweze kusaidika. Thank you so much for watching. Bye.